E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na Hamisa Mobetto. Siku ya jana Juma Lokole bwana aliweza kuposti interview ambayo aliweza kuifanya kuhusiana na mwanadada Hamisa Mobetto, na akawa amedai kwamba mwonekano wa Hamisa Mobetto aliyofanya photoshoot kwenye siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya mwonekano wa mavazi fulani ya watu au tamaduni za huko Brazil, wanaitwa ni ma Sagittarius. Na ule mwonekano bwana Juma Lokole anadai kwamba ni mtu ambaye aliwahi kuonekana nao hapa Tanzania before Hamisa Mobetto ni MashaLove. Kwamba bwana MashaLove ndo alifanya photoshoot akiwa katika mavazi hayo, unaona bwana. Na Juma Lokole bwana akawa amesema Hamisa alimuiga MashaLove kuvalia hayo mavazi, unaona bwana, ya muonekano huo wa Sagittarius, na akawa amesema kwamba si mbaya Hamisa Mobetto kumiga mavazi MashaLove, unaona bwana, hapa hivi.
Pamoja na MashaLove ukasema ili vazi sio mtu wa kwanza kuvaa Hamisa, Masha ndo aliwahi kulivaa, ikimaanisha kwamba Hamisa amekopi kwa Masha.
Ni sio kitu cha ajabu kuchukua idea. Mbona watu wanawaiga wakina Nicki Minaj, wakina nani? Ni kweli Hamisa akamwangalia Masha na Masha ile picha pendwa kabisa kwake. Masha ndo alianza kupiga toka mwaka juzi kama sijakosea. Kwa hiyo ni picha nzuri. Ina maana alivutiwa na picha ya Masha, alitaka ubunifu wa tofauti, which sio mbaya hata kama ndo alifanyia Nigeria, lakini ndo idea ya Masha kibongo bongo. Japo ile ni kabila la vazi la makabila fulani huko nje ya nchi, lakini kibongo bongo wa kwanza kuvaa ni Masha.
Sasa hivyo ndivyo ambavyo aliweza kuzungumza kwamba bwana MashaLove ndo MashaLove aliigwa na Hamisa Mobetto. Huyu akaja akasema kwamba ila we Juma, si ulisema Hamisa Mobetto anavishwa pete kwenye birthday yake, mbona kimya kimya? Anasema kwamba yani umbea wako ni wa uongo kweli yani. Huyu akaja akasema kwamba umbea wa kweli kwa dada wa taifa tu peke yake, huku kwingine ogopa matapeli. Huyu akaja akasema kwamba umemuona mpenzi wake Rick Ross, Hamisa Mobetto hatuliagi na wanaume kabisa jamani. Yakaja akasema kwamba ulitaka atulie naye kwani ni babake mzazi yule. Yakaja akasema kwamba hivyo Juma Lokole, unajua ile nguo ya Hamisa Mobetto bei yake, yani ile nguo ni mshahara wako kwa mwaka mzima pale WCB. Yakaja akasema sababu ni mwanamke ana mabwana wa kumnunulia. So hapa anasema eti hivi kwa sababu Hamisa Mobetto ni mwanamke ana mabwana wa kumnunulia, kwa hiyo Juma Lokole hata asitishike. Yakaja akasema pia kwamba ulinzi wako ninao mimi ninaye kuhoji. Akaja akasema pia kwamba huyu jamaa na mdomo jamani. Kwamba bwana Juma Lokole ana mdomo kweli kweli. Yakaja akasema kwamba Hamisa role model wake MashaLove. Yakaja akasema pia kwamba oh, kweli Hamisa Mobetto kamuiga MashaLove. Yakaja akasema kwamba oh, una wazimu wewe Juma Lokole. Kwa sababu kwamba kumekucha jamani. Kwa sababu kwamba mbona pambe tu. Kwa sababu kwamba wewe Juma Lokole ushindwe, lile vazi la MashaLove na Hamisa Mobetto ni vitu viwili tofauti. Yakaja akasema pia kwamba mbona zile nguo zipo tofauti jamani. Yakaja akasema si kweli, nadhani Hamisa Mobetto kamuiga mdada wa South Africa jina anaitwa Tebogo. Anasema kwamba maana hata alienda kucomment kwake kumsifia mdada anamshape balaa. Ona bwana. So huyu hapa anasema Hamisa Mobetto alimuiga mdada kutokea South Africa ambaye anaitwa Tebogo. Naona bwana. So yeah, sasa sijui ni kweli, sijui sio kweli. By the way, hapa nimekuja kwa huyu mdada, of course amevaa hili vazi na of course ana shape fulani hivi amazing kweli kweli. Hebu acha hapa nione kama Hamisa alikuja na kusifia kama ambavyo watu wanasema. Lakini ndio hivyo, sioni comment yake hapa ya Hamisa Mobetto. Sioni comment ya Hamisa Mobetto. Lakini ndio hivyo. So huyu akaja akasema kwamba acheni kumchukia Hamisa wa watu jamani, acha kumchukia Hamisa wa watu jamani, wewe Juma Lokole mjinga wewe.
Kwani umeshare naye bwana nini? Yakaja akasema siku hizi Juma Lokole umepunguza chuki kwa Hamisa. Yakaja akasema pia kwamba mambo ni matamu jamani. Napenda kweli kweli kusikia umbea. Haya bwana, huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba du, haya nayo ni mazito jamani. Haya nayo ni mazito jamani. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba ila Juma Lokole wewe. Huyu akaja akasema pia kwamba huwezi kuingia mbinguni, labda nisiwe mlangoni pale. Yakaja akasema kwamba tunajua haumpendi Hamisa but usifananishe na uchafu please. If you like Hamisa Mobetto tujuane hapa. Kwa sababu kwamba Juma Lokole bwana, Masha na Hamisa nguo ni tofauti kabisa. Wewe uvae kinjunga na jinsi kwamba we ni sawa na wewe uvae kinjunga cha jinsi, Modewi javae kinjunga cha jinsi. Anasema wewe utaonekana una lako jambo, Mo ataonekana anapunga upepo. Huyu akaja akasema pia kwamba timu Hamisa Mobetto gonga like hapa tujuane tatizo. Level ya huyo MashaLove sio level ya MashaLove sio level ya Hamisa Mobetto. Sisi tunasema star ndio kawaka zaidi. Yakaja akasema pia kwamba ila hiyo ya Hamisa Mobetto na MashaLove kama kajukwaa kwa Kamisomisondo, kwamba hila hiyo ya Hamisa Mobetto ni moto, okay, ya MashaLove kama jukwaa la Misomisondo. Huyu akaja akasema pia kwamba vyovyote vile Juma Lokole unampenda sana Hamisa Mobetto, sema ndo hivyo, unaogopa kibarua kuota nyasi. Kwa sababu kwamba mbona MashaLove ni kama tu ni kama ya mtumba jamani. Hamisa Mobetto imelipiwa ushuru. Yakaja akasema cheki yako, anasema kwamba chuki yako ni kubwa sana. Kwa dada Juma Lokole, punguza makasiriko, mbona MashaLove hapo ni 0.0. Okay, ndio hivyo, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.